أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهك الكريم وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، الحمد لله. Ya kwanza kabisa hatuna budi kurejesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ameenda kutujalia afya na uzima, tukawa mimi na wewe tukakutana tena katika sehemu tukufu, katika siku tukufu. Haya yote ni tawfik min Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tukimtakia rehma na amani kipenzi chetu mwalimu wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye ameenda kutuambia taraktukum ala almahajjati albayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik, ambaye ameenda kutuambia nimewaacheni nyinyi katika njia ambayo kwamba sawa mchana wake na usiku wake iko sawa sawa. Anasema usiku wake ni kama mchana wake, ambaye si lingine ni dini ya Uislamu. Ndio kitu ambacho kwamba ni neema ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameenda kutujalia mimi na wewe. Neema kubwa ambayo ametujalia ni neema ya Uislamu. Mathalan, mfano akiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameenda kumjalia mja wake ufalme, ugharibu, amemjalia ukwasi, amemjalia kila kitu, lakini amekosesha tu ile neema ya Uislamu, itakuwa kama yule hakuwa na neema kubwa wala hakupata neema ambayo kwamba ni tukufu. Lakini mathalan mtu Mwenyezi Mungu amemjalia yeye hana mali, hana cheo yoyote, lakini akawa Mwenyezi Mungu amejalia neema ya Uislamu, itakuwa huyu mtu amemiliki kitu ambacho kwamba ni kubwa sana. Pia katika neema ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameenda kutujalia ni hizi wakati. Ndio maudhui yetu ya leo, kuhifadhi wakati, kwa sababu hii ni wakati ikiwa mtu ametia ihtimam, akawa na muhimu, akajua kuwa hii ni neema ya wakati, akaitukuza kwa vizuri, itakuwa yeye ni mtu ambaye kwamba ameenda kupata najaa inda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa mtu wakati inampita, mwaka inakuja inapita, lakini yeye hakuwa na faida kutoka na hizi wakati, wala hakuwa na mazingatio katika hizi nyakati anafanya nini, wala hajui hii neema alipewa na Mwenyezi Mungu, lakini huwa itakuja kuwa ni masuhulia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ikiwa wakati kila mtu saa hii anaona kwa wakati inakimbia, utashtukia mwaka imeisha, utashtukia mwezi imekuwa inaenda haraka. Lakini hii Mtume anatuambia ni miongoni mwa alama za qurbi saa, ni alama taqumu saatu hata yataqaraba zaman. Mtume anasema hakisimama za kiyama kama mwezi, kisha anatuambia watakunu shahru kal jum'a, kisha anatuambia mwezi pia inakuwa ni kama wiki, inaenda mbio mpaka mwezi utafikiri wewe umemaliza mwezi, lakini utafikiri kama umeketi wiki nzima, wiki moja peke yake. Kisha anatuambia watakunu aljum'atu kal yawm, Ijumaa pia anasema inakuja wiki inakuja kupita kama siku moja. Kisha anatuambia fatakunu fayakunu al-yawmu kasaati, kisha anasema itakuja kupita siku ni kama lisani moja. Je, ikiwa siku inapita kama lisani, lisani itakuwaje? Anatuambia wasaatu kadharrati minan nar. Kisha anasema lisani pia itakuwa ni kama majani iliyoangushwa katika moto, vile inakuwa haraka. Ndio anasema lisani pia inaenda haraka. Na sote tunaona wakati inakimbia tatasara, wakati zinakimbia mutatarahaqu azmina. Je, tunachukua ibra gani kutoka maana hizi nyakati kwa kwamba inaenda mbio Kufaidika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mtu amezingatia akaichukulia kuwa ni kitu muhimu, akafanya khairat ya kuweza kuongeza mizani katika hasanati yake, itakuwa huyu mtu ni hania lak, mtu ameenda kupata nyongezo katika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tunaambiwa mtu ambaye kwamba hakuweza kuzingatia hizi nyakati, akawa anaipoteza hivi wakati inampita, yeye hafanyi amali, hafanyi khairat katika hizi wakati zinazopita, tunaambiwa huyu ni wailun liman asaa irtakaba bid'a. Ole na maangamizi kwa yule mtu ambaye kwamba wakati inampita, lakini akawa hafaidiki kutokamana na hizo wakati zinazopita. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walladhi ja'ala lakum al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Mwenyezi Mungu anatuambia kubishana kwa usiku na mchana, anasema ni khilfa, inatakana hiyo ni mazingatio kwetu sisi, liman arada an yadhakkara, kwa yule mtu ambaye kwamba anaenda kuendeka kutoka hizi nyakati, awe aendeke nao, ajue wakati inapita, mimi inatakikana nifanye nini katika hizi wakati, au arada shukura, ndio inatakikana kwetu sisi. Ndio Hasan al-Basri alikuwa akisema, ya ibna adama innama anta ayyam kullama madha al-yawmu naqasa min umrika shay. Hasan al-Basri alikuwa anasema, ewe mwanadamu, jua kuwa wewe ni masiku. Anasema kullama madha al-ayyam, kila ikipita siku, naqasa min umrika shay, anasema unapungua kitu kutokana na umri wako. Sasa inatakikana mimi na wewe kila siku mpya ikiingia tujue inapungua kitu kutokana na umri yetu, lakini sisi tunadhania kila tukija katika siku mpya tunaweza sema mimi nimeongezeka, sasa hivi nimekuwa na akili nyingine, nimekuwa na maarifa nyingine, lakini wewe hujui katika umri wako umepungua kitu. Ndio inatakikana ujue umri yako inapungua, inatakikana nifanye amali gani, ndio tuijue wakati umuhimu wake, kwa sababu ukipungua kitu katika rasilimali yako, mfano umetumia mali yako ukawa una 20,000 ukatumia 10,000, huwezi ukasema mimi nimetumia 10,000, utasema nimebakisha 10,000. Ndio inatakikana umri yetu pia sisi, mathalan Mwenyezi Mungu ameenda kutujalia umri wa miaka 30, miaka 50, usiseme yale uliyobaki, usiseme yale uliyopita, useme kuwa mimi mathalan umetumia miaka katika miaka 30 umetumia miaka 15 ukabakisha 15, usiseme mimi nimetumia miaka 15 imepita, sema mimi nimebakisha miaka 15. Ndio uzingatie ile 15 isiwe inakuwa sawa sawa na ile mwaka yako uliyotumia katika njia ambayo kwamba haikukufaidisha. Ndio Abdullah bin Mas'ud radhiallahu alikuwa anasema, man kana yawmuhu kaamsihi fahuwa maqbul, mtu yoyote ambaye kwamba amesema siku yake ya leo imekuwa ni sawa sawa na siku yake ya jana, amesema fahuwa maqbul, huyo mtu ni mtu ambaye kwamba ameenda kukoseshwa baraka na ameenda kukoseshwa khairat, kwa sababu inatakikana wewe ukiwa jana umefanya amali, leo ufanye zaidi, siku yako ya leo ishinde siku ya jana. Lakini ndio utaona sisi siku inapita, mwaka inapita, lakini mambo yetu haiendi mbele. Ni kwa sababu ya kuifanya ihtimaa na kuitumia hii wakati kwa namna inavyotakikana, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe anatuambia wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, anasema siku yako iliyopita isiwe ni sawa sawa na siku inayokuja. Inatakikana ile iliyopita umefanya ibada katika siku inayokuja umezidisha siku ya jana. Mathalan jana wewe umesoma Qur'an juzu 2, leo inatakikana uzidishe, usome juzu 2 na karatasi 5, usome juzu 3. Inatakikana siku yako ya jana na leo isiyotoshane. Kisha Hasan Abdullah bin Mas'ud anasema, ma nadamtu ala shay'in kanadami yawmin gharabat fihi shamsu wa qaraba fihi ajal wa lam yazdad fihi min amal. Abdullah bin Mas'ud huyu ni masahaba mkubwa ambaye ameenda kumhudumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema hakuna siku nimejutia kama siku imeingia siku mpya ikawa anasema mimi sikuzidisha amali. Leo umekufia wewe, inatakikana uzidishe amali. Kisha anasema wa gharuba fihi ajal, anasema imeingia siku mpya na ajali yangu imekaribia, ikawa mimi sikuzidisha amali yote. Ndio anasema itakuwa ni majuto yangu kubwa, kwa hiyo siku imenipata na mimi sikuweza kuongeza amali ambayo inamrudisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio watu ambao kwamba salafu na saleh, watu wema walikuwa wakizingatia hizi awqat, wakifanya ihtimam katika hizi awqat, kufanya ibadati na kuleta dhikri na kufanya amali ya khairat. Ndio salafu na saleh, moja katika wale waliopita, kuna siku moja alikuwa anasafiri barabarani, akawa kuna mmoja akakuja kuongea na yule mtu, akamwambia nisubiri kidogo, nataka kuzungumza na wewe. Wale ni watu ambao kwamba wamefanya ihtimam katika masiku zao. Akawa yule mtu akamwambia, wewe ukiwa unataka kuongea na mimi, akaangalia jua akasimama au kifisha, akamwambia wewe simamisha hii jua mwanzo ndio upate kuongea na mimi, kwa sababu ukiwa umeacha hii jua inaenda na wewe huku unaongea na mimi, ujue wewe umetumia wakati wangu. Lakini akamwambia ukiwa unasimamisha itakuwa nitakusikiza vizuri na itakuwa wakati wangu bado haiendi. Ndio hao watu ambao kwamba wameenda kujua utukufu wa wakati na wanajua kesho ataulizwa kutokana na wakati wake, kutokana na umri wake. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tazula qadama abdin yawma alqiyama hata yusala an arba. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kesho mwanadamu siku ya Kiyama hakitoharakika guu lake kwenda sehemu nyingine mpaka aulizwe maswali minne kutokana na hizo swali, ajibu ndio aende mbele. Kutokana na hiyo swali moja tunaambiwa an umrihi fima afna, umri yake amepoteza katika nini? Mwenyezi Mungu amekujalia umri ya miaka 30, kesho utakuja ni masuhulia, utaulizwa, je, umemada safarta min hadhi, wewe umesafiri na nini kutokana na hizi umri nimekujalia? Umefaidika na nini kutokana na hizi awqat ambayo kwamba ulikuwa unaishi duniani? Ukiwa umefaidika nao itakuwa wewe ni mwenye kupata faida mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ulama walikuwa wakizingatia umuhimu wa siku. Ndio moja katika ulama ya madhhab Ahmad bin Hanbal anaitwa Aqil bin Hanbal. Huyu tunaambiwa aliwahi kutunga kitabu kinachoitwa Al-Funun. Ameenda kutunga hichi kitabu, tunaambiwa hichi kitabu kina mujallad 800, haina ukurasa 800, ujue ni mujallad, ni kitabu kubwa. Je, mimi na wewe tunatakikana tuzingatie huyu alikuwa na muda kiasi gani mpaka akatunga hicho kitabu akaikamilisha? Hao ndio hawakwenda kucheza na wakati wao. Akaulizwa akasema, mimi nimetunga hichi kitabu ya kuwa nikiwa natumia muda ya kutunga kile kitabu, asema sikuli chakula chingine ila nakula keki peke yake. Asema sikuli chakula chingine, nakula keki peke yake, nimeacha mkate na chakula chingine. Huyu mtu angalia, Mwenyezi Mungu amemhalalishia riziki ya kula riziki ya halali, lakini yeye mwenyewe akaacha baadhi za riziki kwa ajili ya kuhifadhi awqati, kuhifadhi wakati. Akaulizwa, kwa nini wewe hukuli chakula chingine unakula